Nimeshindwa hata kupata chakula cha kutosha na chakula kizuri nikiwa gerezani. Si maneno yangu, ni maneno ya mhubiri mwenye utata ambaye anahusishwa na mauaji ya kule Shakahola. Namzungumzia Paul Mackenzie ambaye anadaiwa kuweza kuhusika kwenye maafa ya watu ambao waliweza kupoteza maisha katika msitu wa Shakahola kule Malindi, kaunti ya Kilifi. Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, ni kufahamisha habari hizi, na kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye mahakama ya Shanzu kule Mombasa imeweza kuongeza muda wa kuendelea kumzuilia yule ambaye ni mhubiri katili Paul Mackenzie ambaye anahusishwa na mauaji ya watu ambao walipoteza maisha yao katika eneo la Shakahola. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba Mackenzie sasa na washukiwa wengine 17 wataendelea kuzuiliwa kwenye mahakama ya kule ama kwenye gereza, wakati ambapo mahakama imeweza kutoa uamuzi siku ya leo. Hata hivyo, Mackenzie ameweza kufichua ukweli wa mambo kwamba wakati ambapo anaendelea kutulia gerezani yeye hapati chakula cha kutosha, na ni kauli ambayo imeweza kuacha Wakenya wengi vinywa wazi wakisema kwamba itakuwaje yeye analia kwamba hapati chakula cha kutosha ama hapati chakula wakati ambapo alikuwa anawalazimisha Wakenya wengine kuweza kufunga na kukesha ili waweze kufa kutokana na ukosa kukula chakula, jambo ambalo baadhi ya Wakenya wanasema kwamba Mackenzie anafaa endelee kuzuiliwa gerezani hadi mahali ambapo atakuwa anapoteza maisha yake, yeye pia aumie kama wananchi wengine ama wale ambao waliweza kuumia ama waumini wake ambao waliweza kupoteza maisha yao. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa Paul Mackenzie ataendelea kuzuiliwa kwenye gereza ambapo bado uchunguzi unaendelea kuhusiana na maafa yaliyotokea katika msitu wa Shakahola, Malindi, kaunti ya Kilifi.